Heshima ya baba si kutangatanga, ukaenda kule, ukaenda kule, ukaenda kule. Wale waliochaguliwa Kenya nzima na wana maradhi ya usabasi, usiku uko Ikulu, usiku gavana uko kwa gavana wa serikali, halafu mchana ukijua baba yoaja watia picha kila WhatsApp. Hiyo tabia tunaonya vikali, na ni yale yale Mheshimiwa Zana aliyosema na Mheshimiwa Hanifa, watu ambao ndo hizo. Mgeni wetu wa heshima katika siku ya leo, Baba Raila Amolo Odinga, all protocol observed. La kwanza kabisa ningependa watu wote wa Kenya kuheshimu Raila Amolo Odinga, kwa sababu kuna watu hawana adabu, na hata kama wewe ni msomi lakini huna adabu hufai. Raila Amolo Odinga baba yake alikuwa mtu wa kwanza kupeleka buibui bunge wakati IPK haikusajiliwa na Moi. Babake Jaramogi alisema watu wa IPK Waislamu wasimame na Ford. Akasimama Salim Mwavumo Walikoni, Rashid Mzee Kisauni, wakapita. Na mbunge maalum akawa dadangu mimi Mariam Matano, na hijabu akaenda bunge. Si heshima hiyo? Jambo la pili, kabla ya uhuru Kenyatta alitiwa ndani. Wazungu akamwambia Kenyatta ni msaliti, wewe Raila, wewe Jaramogi unda serikali. Akasema siwezi, mimi si msaliti mpaka Kenyatta atoke. Kenyatta akatoka, akaunda serikali, akamsaliti Jaramogi. Hiyo si heshima jamani? Juzi mzee Raila huyu huyu Kibaki atata huku na huku, hajua atapita hatapita, akaenda akamshika mkono akasema Kibaki tosha, na Kibaki akaunda serikali, akamsaliti Raila. Juzi tena serikali ya Uhuru yayumba mpaka wazungu wasema Uhuru aresign. Akaona Uhuru hapa la kufanya, nikaenda kwa baba. Akaenda kwa baba, alipogusa mkono wa ta, serikali ilitulia. It's very stable. Ametawala Uhuru, nchi ikiwa imara, uchumi uko imara, dola ilikuwako si kitu Kenya hii, kwa sababu baba akimshauri Uhuru vipi afanye uchumi wa stable. Tangu aingie huyo nduli sasa anayeitwa Ruto akapewa serikali. Kabla ya serikali akisema Raila na Uhuru hawezi kuongoza, si kweli? Tukaenda election, baba akashinda, wakatuibia kura. Umeiba kura nkakitini, haya basi wajua kwa siuongoze. Akasema siku 100 unga wa simu utakuwa shilingi 70. Huko unga wa shilingi 70. Akasema apewe mwaka mmoja, aleta mbolea shambani, baada ya mwaka mmoja mtaona unga, maharagwe, mchele, pojo, kunde, wimbi, rahisi. Mshaziona. Gano matsere gambolea kagakula haraka. Gano matsere gajipandwa samba matsere mino miezi 5 kuma. Hangu matsere gavandwe bado kuma. Unalemba kalemba. Unalemba kalemba. Hao mahasla kuko kahiri. Petroli zulu. Unga wari uzulu. Unga wa ngano, mtele, uto, majani, transport, ukenzo wale muke atuniandaka. Sambi zikuza baba mimi. Mami ni mzi wenu, mimi ni hiwangao na vyalwa kura tukinango mzi wa miani. Varazulu mnyenzeni. Ni mduruma mimi. Kwa vivyo nahenza kwanza Raila aheshimiwe na Duruma na Digo. Pili, baba amesema NADCO report iko sawa. Na polisi yetu sisi watu wa ODM, baba akisema Maji ya kunywa fulani yako uchungu, hatuonji yako uchungu, full stop. Baba akisema gari zote za miguu sita mkipanda zapenduka, zapenduka, hatupandi, hatunaja kuchunguza. Hiyo ndio imani ya watu wa ODM. Na huendi chama kile ukaenda chama kile. Kwa hivyo naonya vikali, heshima ya baba si kutangatanga, ukaenda kule, ukaenda kule, ukaenda kule. Wale waliochaguliwa Kenya nzima na wana maradhi ya usabasi, usiku uko Ikulu, usiku gavana uko kwa gavana wa serikali, halafu mchana ukijua baba yoaja watia picha kila WhatsApp. Hiyo tabia tunaonya vikali, na ni yale yale Mheshimiwa Zana aliyosema na Mheshimiwa Hanifa, watu ambao hawana misimamo katika ODM watoke.
Asante.
Nikimalizia baba, nataka nikupe ajabu ya Wadigo na Waduruma. Kwanza, Mdigo Mduruma mtu mjombake. Angalia Waduruma safari hii tunavyopenda wajomba zetu. Gavana ni Mdigo, senator, women rep, leader of majority, chama na ODM. Chama ODM ni Mduruma, mimi tufanye kazi pamoja. Ugavana achukueni, useneta pia simshachukua tayari, women rep, leader of majority. Tuenda kwa uchaguzi. Wajua mwenyewe rafiki yangu na nampenda, ni mwalimu na TS number, na mimi nami na TS. Hebu mwalimu mwenyewe njoo. Njoo chairman.
Tumalize, tumalize.
Haya. Sasa ni rafiki yangu Mwanyoha na chama amekifikisha hapa, lakini hata huo rais sio miaka 10 alafu enda nyumbani, tumempa 15. Mpeni mimi Mduruma mmoja jamani.
Asante, asante Sheikh. Sheikh, asante.
Baba, la mwisho.
Asante.
La mwisho, population ya huku kwetu ndugu zangu, sisi ni wachache. Waduruma ni 550,000 kwa population iliyofanywa 2019. Wadigo 409,000. Wadigo nusu wankwenda Mombasa. Likoni yote ya sisi Wadigo. Kweli urongo? Mwahima hakuwa Mdigo, ankuhamia Mombasa. Salim Mavumo akawa mbunge. Leo na mamangu ngangari kabisa, mishi simama. Mishi Mboko ni Mdigo. Waduruma sisi tukifika Ijumaa twenda blue tukacheza turudi huku, lakini Wadigo nusu ya Mombasa Wadigo. Ndio huku Kwale sasa katika uchaguzi kura za Waduruma nyingi, za Wadigo kidogo, sababu nusu iko Likoni na nusu iko huku. Hii tabia ya kufikia sisi kuleta ukabila ya Wadigo na Waduruma, mkisema watu wa Mombasa, watu wa Mombasa wamempa kura Mboko yule pale. Mishi si ni Mdigo. Watu wa Mombasa hawakusema Mishi ni Mdigo aende Kwale. Waliona Mishi amesoma na anaweza kuwa kiongozi, wakampatia kura. Women rep hasa ni mbunge, na inshallah aendelee. Wadigo Mombasa wametawala. Mwahima Nkwamea, Mavumo, Mwidau, Jahazi.
Asante.
Kwa hivyo Wadigo ni watu wasomi sana, wameshika Mombasa.
Asante Sheikh.
Endeleeni kuishika. Waduruma watashika Kwale, Wadigo washika Mombasa, na kazi iendelee. Kwa hiyo machache, NADCO report lazima ungwe mkono.
Asante Sheikh. Asante.
Baba amesema iko sawa, NADCO report iko sawa, na akisema haiko sawa basi tutasimama. Asalamu alaikum.
Asante.